قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا أبو روح الحرمي بن عمارة قال حدثنا شعبة عن واقد بن محمد قال سمعت أبي يحدث عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله.
يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب, huu ni mlango kwa tanwini, lakini pia katika baadhi ya riwaya imekuja hivyo, yani takdiri yake hadha babun fi tafsiri qawlihi, huu ni mlango katika kutafsiri kauli yake Allah, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau az-zakah fakhallu sabilahum, kama wakitubu au makafiri na wakasimamisha swala, kwa maana wakitubu wakishahadia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa aqamu as-salah, na wakasimamisha swala, wa atau zakah, na wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, basi waachieni njia yao, waachieni huru, msiwateke. Fakhallu sabilahum. Kisha akasema, akataja mambo ya imani haya. Hadathana Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi, ambaye ndiye yule babu wa baba yake alimsilimisha babu wa baba yake al-Imam al-Bukhari. Huyu ni al-Ju'fi Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi. Qala hadathana Abu Rawh al-Harami ibn Umara, amesema naye ametusimulia sisi Abu Rawh, jina lake anaitwa Al-Harami ibn Umara. Si nisba hiyo, hilo ni jina, sio nisba yake, lakini jina limekuja katika aina ya nisba, sio nisba ya haram. Na wako katika wanawachuoni waliotatizika wakasema kwamba hiyo ni nisba yake, kama Al-Kirmani. Al-Hafidh ametaja hili katika Fathul Bari, katika hadithi hii anasema waqala Al-Kirmani Abu Rawhi kunyatuhu wasmuhu nab au thabitun wal-Harami nisbatuhu kadha qal wa huwa khata'un min wajhain. Al-Kirmani anasema huyu ni Abu Rawh, Abu Rawh ni kunia yake na jina lake ni Thabit, na Harami ni nisba yake. Anasema hivi ndivyo alivyosema, na hayo ni makosa kwa njia mbili. Ahaduhuma fi ja'lihi ismahu nisbatahu, katika kule kulifanya jina lake ni nisba yake, kumuita kwamba yeye nisba yake ni Al-Harami, na hali ya kuwa hilo ni jina lake. Wathani fi ja'lihi isma jaddihi ismahu, na kosa la pili ni katika kulifanya jina la babu yake kuwa ndio jina lake, kwa sababu anasema huyu ni Al-Harami, jina lake ni Thabit. Wadhalika annahu Harami ibn Umara ibn Abi Hafsata wasmu, imekuja Thabit katika sehemu nyingine imekuja Nabit bin Nun, huwa ismu jaddin Harami. وقد بين الحافظ هنا أنه بالنون كما يقول katika tahfidh, kwa Nabit. Baadhi ya nusa kama kuja Thabit, lakini al-Hafidh yeye mwenyewe amebainisha kwamba jina lake tu Nabit bin Nun. Anasema Harami bin Umara bin Abi Hafsa wasmu Abi Hafsa Nabit. Sasa Imam al-Kirmani akasema hii Nabit ni jina la huyo anaitwa al-Harami, akampa jina la babu yake akamfanya ndio jina lake, alafu ile jina lake akaifanya ni nisba yake, wa huwa khata'un. Akasema hii kama vile unavyoona Makki ibn Ibrahim, Makki jina la mtu, kwa huyu ni Haramiyu. Inasoma tena wakasema kwa kuondoshwa tuthbatu fihi al-alif wal lam wa tuhdhafu, kuthibitishwa alif na lam na uondoshwa, al-Haramiyu au Haramiyu. Lakini sawa sawa Harami, al-Haramiyu ni jina lake, al-Haramiyu ibn Umara ibn Abi Hafsa.
Ndio jina lake. Haya, anasema qala hadathana Shu'ba wa huwa ibn al-Hajjaj wa qad marra dhikruhu an Waqid bin Muhammad bin Zaid bin Abdullah bin Umar bin al-Khattab. Waqid ibn Muhammad an Waqid ibn Muhammad ibn Zaid ibn Abdullah, kwa maana huyu Waqid ni kitukuu cha Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, yani sahaba ibn Umar, ana mtoto wake aitwa Zaid. Zaid kamzaa Muhammad, Muhammad amemzaa Waqid. Kwa hiyo Zaid ni mtoto wa Abdullah ibn Umar na Muhammad ni mjukuu wa Abdullah ibn Umar na Waqid ni kitukuu chake. Ndio anapokea hadithi hii Waqid ibn Muhammad qala sami'tu abi, amesema nimemsikia mimi baba yangu Muhammad ibn man? Ibn Zaid ibn Abdullah ibn Umar yuhadithu an ibn Umar, baba yangu anasimulia kutoka kwa Ibn Umar. Sawa. Kwa hiyo Waqid bin Muhammad bin Zaid ibn Abdullah ibn Umar anapokea kutoka kwa baba yake, baba yake naye amepokea kutoka kwa babu yake ambaye ni Abdullah ibn Umar. Kwa amemsikia anasimulia, yuhadithu an ibn Umar, anasimulia kutoka kwa Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa kupigana na watu, pambane nao. Kwa al-amir man? Al-amir huwa Allah azza wa jalla. Kisema hivyo umirtu, kwa maana nimeamrishwa, na alimuamrisha ni Allah. Nimeamrishwa mimi kupigana na watu hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washahadie kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa yuqimu as-salah, na wasimamishe swala, wa yu'tu az-zakah, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, wakiyafanya hayo, wakiyatekeleza mambo hayo, fa idha fa'alu dhalika, wakiyafanya hayo, wakashahadia, wakasimamisha swala, yuqimu as-salah, yudawimu ala al-ityani biha bishurutiha, wadumu katika kuifanya hiyo swala kwa kutimiza masharti zake, masharti yake. Kadhalika wasimamishe, watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, wakiyafanya hayo, asamu minni, wamezikinga kwangu mimi. Asamu ay mana'u, wamezikinga. Asamu minni, wamezikinga kwangu mimi, au wamezihifadhi kwangu. Dimaahum, damu zao, utakuwa wameshazikinga damu zao, hakuna haja ya kuzimwaga tena. Asamu minni, wamezihifadhi, wamezikinga kwangu. Dimaahum, damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqi lislami, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Kwa sababu haki ya Uislamu anna man qatala nafsan qutil, huwa nafsi tawa au had ya kisheria na mfano wa hayo. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko kwa Allah jalla wa ala, hisabu yao itakuwa kwa Allah. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko kwa Allah jalla wa ala. Qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Kwa hiyo tukifuata aya hii, qatilu alladhina la yu'minuna billah, piganeni na wale ambao hawamwamini Allah, wala bil yawmil akhir, wala hawaamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, wala hawayafanyi haramu yale aliyoyafanya haramu aliyoyaharamisha Allah na mtume wake, wala yadinuna dina alhaqi, wala hawafuati hawatekelezi hawaifuati dini ya haki. Wakina nani hao? Min alladhina utul kitab, katika wale ambao wamepewa kitabu, hatta yu'tul jizyata, mpaka walipe jizya, ayadin, mkono kwa mkono, wa hum saghirun, na hali ya kuwa wao ni madhalili. Ukiangalia aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala amefanya kuwa mwisho wa qitali ni i'ta'ul jizya, i'ta'uhumul jizya, ni kulipa kwao jizya. Na juu ya maana hii itakuwa hadithi imefanywa takhsis kwa aya, si ala al-itlaq kwamba piga tu nenda tu, la, kama watakubali kutoa jizya basi itakoma hapo. Kwa hiyo itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo aya itakuwa imefanya takhsisi hadithi. Wa takhsisu as-sunnati bil-Qur'an nadirun, masala ya kuhusishwa Qur'ani, kuhusisha sunna kwa Qur'ani ni jambo la nadra, japo lipo lakini kwa nadra, na miongoni mwa mifano yake ni huu tuliosoma hapa. Kwa anasema wa qawluhu wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko kwa Allah. Faidatu hadhihi aljumla, faida ya jumla hii ya sentence hii, baada an dhakara sha'air alislam, baada ya kutaja zile alama na sha'airi za Uislamu, faida yake ad-dalalatu ala annana nu'amilu an-nasa bihasabi adh-dhahir, kuna ushahidi wa kwamba sisi tutaamiliana na watu kwa kiasi cha ile dhahiri yao. Wa hisabu al-batini ala Allah, hisabu ya mambo ya siri yao iko kwa Allah jalla wa ala. Hutamhukumu mtu kwa dhana, mimi nahisi yule bwana atakuwa hakusilimu yule kikweli kabisa, mimi naona kama hiyo dhana yako baki nayo mwenyewe, maadamu anasimamisha swala, anatoa zaka, anafanya kazi, mimi naona kama kuna kitu hivi, kwa nini yule atakuwa yule? Hapana, Uislamu hauendi namna hiyo. Kata kumhukumu mtu kwamba yule si Muislamu kwa sababu ya mambo fulani. Wallahu a'lam. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Naam. اقرأ باب إذا لم يكن الإسلام على الحقيقة. نعم.
قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من قال إن الإيمان هو العمل، لقول الله تعالى: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. وقال عدة من أهل العلم في قوله تعالى: فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون، عن قول لا إله إلا الله، لمثل هذا فليعمل العاملون. حدثنا أحمد بن يونس وموسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سئل: أي العمل أفضل؟ قال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور.
نعم. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من قال إن الإيمان هو العمل. هو mlango ومن يكسema باب من قال بالإضافة، باب من قال، هو mlango mwenye kusema إن الإيمان هو العمل, kwamba imani ni amal. Kwa maana maneno haya ameyaweka kuyafanya kuwa ni majibu au rad kwa wale wanaodai wanaosema al-imanu qawlun bila amal, kuwa imani ni kauli tu pasi na kuwepo ili au kwa sababu ya kauli ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Pale aliposema watilka aljannatu, hiyo ni pepo, watilka aljannatu, hiyo ni pepo, allati, ambayo, uristumuha, mmepewa, mmerithishwa. Hiyo ni pepo ambayo nyinyi mmerithishwa, bima, kwa sababu ya yale ambayo kuntum taamalun, mlikuwa mnayatenda. Kwa hiyo kaika kwamba pepo hii mmepewa kwa sababu ya ile amali. Tilka aljannatu, hiyo ni pepo, allati uristumuha, ambayo mmerithishwa, mmepewa nyinyi, bima, kwa sababu ya yale, kuntum, kwa sababu yale ambayo kuntum, mlikuwa, ta'malun, mnayatenda. Kwa sababu kwa hiyo al-iman min al-amal, kwa sababu imani ni al-iqraru al-qalbi, wal-iqraru naw'un min al-amal, na kukiri, yani imani ni kukiri kwa moyo, na kukiri ni aina au ni sampuli ya amali. Kwa hiyo ni amalun qalbi, lakini kuna amali ambazo ni amalu aljawarih, matendo yanayofanywa na viungo kama vile sala, iqamatu sala wa ita'u zaka wa somu ramadhana wa hajjul bait, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga Ramadhani, kuhija al-Kaaba. Haya, kadhalika kauli yake waqala idda, na limesema kundi, waqala iddatun min ahli alilmi, na limesema kundi katika wanawavyuoni, fi qawlihi ta'ala, kuhusu kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka aliposema fa rabbika, basi naapa kwa Mola wako, fa rabbika, basi ninaapa kwa Mola wako, lanas'alannahum ajma'in, tutawauliza wao wote, amma kanu ya'malun, kuhusu yale ambayo walikuwa wanayatenda. Fawarabbika, na apa kwa Mola wako, fawarabbika, ninaapa kwa Mola wako, lanas'alannahum ajma'in, tutawauliza wao wote, amma kanu ya'malun, kuhusu yale, amma kanu ya'malun, kuhusu yale ambayo walikuwa wanayatenda. Wamesema nini ile kundi la wanawachuoni? An qawli la ilaha illa Allah, tutawauliza kuhusiana na kauli ya la ilaha illa Allah. Hao ambao walikuwa wakiyatenda miongoni mwa hayo ni la ilaha illa Allah. Lakini al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala anasema wadh-dhahiru anna al-murada lanas'alannahum an a'malihim kulliha, kwamba dhahir ilivyo muradi kwamba tutawauliza wao kuhusiana na amali zao zote. Watakhsisu biqawlihi la ilaha illa Allah da'wa la dalila alaiha, na kuhusisha kwamba kuihusisha kauli yake kwamba tutawauliza wao yale waliokuwa wanayatenda, maana yake ni la ilaha illa Allah. Kuhusisha hilo tu peke yake ni madai pasi na kuwepo na dalili juu yake. Waqal, na amesema Allah jalla wa ala, limithli hadha, na mfano wa haya, falyamal alamilu, na mfano wa hili na watende wenye kutenda. Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema inna hadha lahuwa alfawzu alazim, hakika huku ndiko kufaulu kulikokuwa kukubwa, katika suratu As-Saffat ya 60. Inna hadha lahuwa alfawzu alazim, hakika huku ndiko kufuzu kulikokuwa kukubwa. Kisha akasema limithli hadha falyamali alamilun, limithli hadha, basi kwa ajili ya kupata mfano wa haya, falyamal alamilun, na watende wenye kutenda. Si wenzenu wamepata pepo, basi ili upate mfano wa haya fanyeni amal, falyamal alamilun, na waamini na watende wenye kutenda. Wengine kwa tafsiri falyu'minil mu'minun, na waamini waumini basi. Kisha akaitaja hadithi hapa, lakini pana ishkali hapa, maana pamehusishwa masala ya amali na kuingia peponi. Al-Hafidh ametaja fa in qila bal bima awrithumuha bima imma masdariya ay bi'amalikum au imma mawsula ay billadhi kuntum ta'malun. Kunaweza kupita tilka aljannatu, hiyo ni pepo, allati ambayo urithumuha, mmerithishwa, bima kuntum ta'malun, ay kwa sababu ya amali zenu. Ma ni masdaria ay bi'amalikum, ikiwa ma ni mausula bima ay billadhi kuntum ta'malunahu.
Kwa sababu ya kile ambacho mlikuwa mnakitenda. Bima kuntum ta'malun ay bima kuntum ta'malunahu. Fi 'aidin muttasilin in ittasab bifi'lin aw wasfin kaman narju yahab. Sawa, kwa ile ta'malunahu, kwa sababu Ibn Malik kule amesema hivyo, fi 'aidin muttasilin in intasab, kwa aidi ambayo ni muttasil ikiwa imenasibika. Fi 'aidin muttasilin in intasab bifi'lin aw wasfin kaman narju ay kaman narjuhu nahab ay nahabuhu yustatal waslun wa in lam yustatal فالحذف نزر وأبوا أن يختزل إن صلح الباقي لوصل مكمل والحذف عندهم كثير منجلي في عائد متصل كما والحذف عندهم كثير منجلي kuondoshwa mbele zao ni kwingi kwenye kudhihiri. Fi aidi muttasil, katika aidi ambayo ni muttasil kama hapo dhamir muttasil. Wa bima kuntum ta'malun ay bima kuntum ta'malunahu, hii ha ni dhamiru muttasil fi mahali nasbi, ndio maana imeondoshwa, haitaji. In salaha albaqi liwasli mukmili, in salaha albaqi liwasli mukmili, mama lizi nimesema sasa hivi. والحذف عندهم كثير منجلي في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كمن نرجو وهب. Haya, kwa tumeona hapo kwamba unaweza kupita kwa njia mbili, Bima kuntum ta'malun ay bi'amalikum, kwa maana ma masdaria bisababi amalikum, takuwa bau ya mulabasa au bau ya musahaba, ay bi'amalikum au ya muqabala, bau ya mulabasa au bau ya muqabala kama wanavyosema. Lakini Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala anasema as-sawabu anna al-ba'a sababiyya au lisababiyya, bau hapa ni ya sababiyya, tofauti na ile hadithi lan yadkhula aljannata ahadun minkum bi'amalihi. Ndio maana tofauti sasa imekuja hapo, hata ingia peponi miongoni mwenu nyinyi yoyote bi'amalihi, kwa sababu bau iliyokuja pale ni bau ya muqabala na iwadh. Hata ingia peponi katu, hata ingia peponi miongoni mwenu nyinyi yoyote kwa mukabala wa amali yake, kwamba ili amali yako ndio itakufa. Hapana, amali yako haina thamani ya kuifikisha kupata pepo ile, bali ni sababu tu. Kwa hiyo bau katika lan yadkhula aljanna ahadun minkum au ahadun minkum bi'amali, ile bau iliko pale ni bau ya iwadh na muqabala. Kama ikiwa ni kwa iwadh na kwa muqabala, la, hata ingia mtu peponi kwa muqabala wa amali yake. Lakini tilka aljannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun, ay bisababi amalikum, bau ni sababia. Kwa pale taslihi kwa hiyo pana, ukifahamu tofauti ya herufi hizi na muweko wa maneno utaona kwamba kuna utofauti katika nusus na hakuna taarudh, hakuna mgongano. Kwa hiyo almanfi ghairu muthbat, kilichokanushwa sicho kilichothibitishwa. Kilichokanushwa kule katika hadithi ni kitu kingine na kilichothibitishwa na aya ni kitu kingine, idhan la taarud. Haya, qala hadathana, tusoma hadithi ya mwisho hapa leo. Hadathana Ahmad bin Yunus, amenasibishwa kwa babu yake huyu, lakini jina lake ni Ahmad bin Abdullah ibn Yunus al-Yarbu'i. Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus al-Yarbu'i, lakini wanamuita Ahmad bin Yunus, kanasibishwa kwa babu ni Ahmad bin Abdullah ibn Yunus, mashuhuri anaitwa Ahmad bin Yunus, amenasibishwa na babu yake, babu aliyemzalia baba yake. Ni jaiz mtu akanasibishwa na babu yake, babu wa baba yake na kuendelea, ni jaiz. Kwa Ahmad ibn Yunus, yani ni Ahmad bin Abdullah ibn Yunus al-Yarbu'i. Wa Musa ibn Ismaila al-Minqari, Musa ibn Ismaila al-Minqari, kataja mashekhe wawili hapa, Kamtaja huyu Ahmad bin Yunus na Al-Minqari Musa bin Ismaila. Qala, wamesema hadathana Ibrahim ibn Sa'd, ametusimulia sisi Ibrahim ibn Sa'd ibn Abdurrahman ibn Auf. Qala hadathana Ibn Shihab Az-Zuhri عن سعيد بن المسيب ابن حزن، سعيد بن المسيب، عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي العمل أفضل، kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni amali ipi iliyo bora zaidi. Ayul amali afdalu, ni amali ipi, amali gani yani iliyo bora zaidi. Ayul amali afdalu, ni ipi, ni amali ipi iliyo bora zaidi. Akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqal imanun billahi wa rasulihi, kumwamini Allah na mtume wake. Katika hadithi Ibn Mas'ud imekuja ayul amali ahabbu ila Allah, ni amali ipi, amali gani inapendeza zaidi kwa Allah? Qal as-salatu ala waqtiha, kuswali katika wakati wake. Kule amesema thumma qala, kisha akasema, au qala thumma ayu, akasema kisha ni ipi? Qala birrul walidaini, kuwatenda wema wazazi wawili. Qala thumma ayu, kisha akasema tena kisha ni ipi? Qala aljihadu fi sabilillah. Sasa hapa ameulizwa ni amali ipi iliyo bora zaidi? Qala imanun billahi wa rasulih, ni kumwamini Allah na mtume wake. Qila thumma madha, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaulizwa tena kisha ni amali gani, kisha nini? ومثل ماذا بعد ما استفهام أو من إذا لم تلغ في الكلام. ثم ماذا، kisha nini? Qala aljihadu fi sabilillah, akasema ni kupigania jihadi, kupigania dini ya Allah, kupigana jihadi katika sabilillah. Qila thumma madha, pakasemwa au pakaulizwa, pakasemwa kisha ni kitu gani? Qala hajjun mabrur, akasema ni hija yenye kukubaliwa. Moja ya tafsiri zake, hija yenye kukubaliwa, yani hajjun mabrur ay maqbulun, hija yenye kukubaliwa. Haya, mbona kule kwa Ibn Mas'ud kataja vitu vingine, hapa ameanza na nini? Imanun billahi wa rasulih. Kule akasema as-salatu ala waqtiha. Kwa nini? Jambo la pili kule akasema birrul walidaini, hapa akasema aljihadu fi sabilillah. Jambo la tatu akasema aljihadu fi sabilillah katika hadithi ile. Huku jambo la tatu akasema hajjun mabrur. Sheikh Ibn Muhammad bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema waljamu bainahuma ay yuqal, kufanya jamu, kukusanya baina yao, kwa sababu hadithi na fiqhi yake, sio lazima ufahamu hadithi. Maana kusoma hadithi hii yasema hivi, hii yasema hivi, mtu akakutatiza au wewe mwenyewe ukatatizika. Sasa amali bora ni ipi? Kule tumeambiwa imani billah ndio ya kwanza. Huku tuambiwa katika hadithi ya Ibn Mas'ud kwamba ni as-salatu ala waqtiha. Huku likatajwa jambo la pili, aljihadu fi sabilillah. Kule likatajwa jambo la pili birrul walidain. Tena huku ikatajwa hajjun mabrur, jambo la tatu. Kule haikutajwa kabisa katika hadithi Ibn Mas'ud, ikatajwa aljihadu fi sabilillah. Sasa inakuwaje? Jawabu anasema jamu baina ya hadithi hizi ni kusema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama yujibu ala hasabi hali saili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anajibu maswali kwa kuzingatia hali ya muulizaji. Wa bihadha yazulu anna ashyaa kathir anna, na kwa sababu hii anasema hutuondokea sisi ishtibahu kathiri min alahadithi allati, kutatiza kutatuondokea sisi kutatiza katika hadithi nyingi ambazo yusalu fiha, huulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hizo, ayu hadha afdal, ayu hadha khair, thumma yujabu li shakhsin bi shakhsin, thumma yujabu li shakhsin bi shay'in, wa yujabu li shakhsin akhara bi shay'in akhar.
Mtume صلى الله عليه wasallam huulizwa maswali mengi, ni kitu gani kilichokuwa bora au kitu gani kilichokuwa kheri, akajibiwa mtu kwa jambo fulani, kisha akaja mtu mwingine akajibiwa jambo jingine kwa kumzingatia yule mtu. Ya Rasulullah, niusie. La taghdab. Akana huyu ni mtu ana ghadhabu sana, kwa hiyo anamuhusia kwa hili. Kwa hiyo utamjibu au utamuhusia mtu kwa kadiri ya alivyo na yale mahitajio yake. Wewe amali bora kwako wewe katika iliyotajwa ni birrul walidain, pengine kwake au katika hali ile kuna watu hawafanyi birrul walidain, kwa hiyo akalihusia jambo hili, amali bora ni hii. Lakini zote hizo ni bora na zinazidiana kwa mujibu wa vile zilivyotajwa katika nususi nyinginezo. Kwa mfano sasa tukianza kuzikusanya hapo utaona kwamba al-imanu billahi wa bil yawmil akhir inakuwa jambo la kwanza, alafu itakuja iqamu sala, alafu itakuja mingine itafuatia kwa kadiri ya hali. Al-jihad si kama swala, hajj mabrur, haji si kama jihad. Kwa hiyo kila moja yuko katika martaba yake, lakini wamejibiwa watu kwa kadiri ya hali zao. Kwa hiyo kwa kufahamu hili itakuondokea ishkali nyingi, kwa sababu ziko hadithi kama hizi zinazouliza amali ipi bora, amali ipi bora, alafu majibu utayaona kama yanatofautiana katika baadhi ya, si kama majibu yanatofautiana katika maswali hayo kwa mujibu wa vile alivyomuulizaji. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa insha Allah katika darasa nyingine tutakuja kusoma babu idha lam yakun alislamu ala alhaqiqa. Tutaanza hadithi ya 27. Kitabu hiki kitabu al-Iman tumesema kina hadithi ngapi? 50. Kina hadithi 50. Kwa hiyo kila siku tukisoma 5, 7, 6 hivyo hivyo. Alqasd alqasd tablughu.
Barakallahu fikum.
Fikum barak.
Mara nyingi tunaposoma katika darsa huwa tunaona al-Imamu Ibn Hajar rahimahullah akitaja nukuu mbalimbali kutoka kwa Imamu Nawawi rahimahullah. Sasa nilikuwa napenda nifahamu, je, hizi nukuu zinaashiria kwamba al-Imamu Nawawi rahimahullah anayo sharhi ya Sahihu al-Bukhari au hizi nukuu lake ananukuu katika Al-Minhaj?
Wallahu a'lam. Lakini hadithi kama hizi zimekuja katika Sahihi Muslim, na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ana sharhi ya Sahih Muslim ambayo ni maarufu kwa jina la Al-Minhaj, ambayo ni sharhi ya Sahih Muslim ibn al-Hajjaj. Ana minhaji mbili, Minhaj at-Talibin katika fiqh na minhaji ambayo ni sharhi ya Sahih Muslim. Kwa hiyo ahadithi hizi mfano kwenye kitabu al-Iman na sehemu nyingine ziko katika Sahihain, katika Sahih Muslim, na al-Imam an-Nawawi amezisherehesha. Kwa hiyo ilikuwa karibu zaidi ni kuonyesha kwamba ananukuu kutoka huko, na amenukuu kutoka wanawachuoni wengi sana al-Imam al-Hafidh ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Lakini sijawahi kusikia kwamba al-Hafidh al-Imam an-Nawawi ana sharh ya Sahih Muslim, Sahih Bukhari. Sijawahi kusikia. Nikisema sijawahi kusikia kwa haina maana kwamba hakuna, lakini katika vitabu vyake vinavyotajwa hahitaji kwamba ana sharh ya Sahih Bukhari, bali ana sharh ya Sahih Muslim. Huenda akawa ananukuu kutoka huko. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.